Ebana, kumbe Nandy ndio alitakiwa kuwa msanii wa kwanza wa kike kusainiwa WCB, inamaanisha nje ya familia ukiachana na Queen Darleen. Nafasi ya Zuchu sasa hivi ilitakiwa kukaliwa na Nandy. Sasa ametoa sababu ambazo zilipelekea yeye kuikosa hiyo nafasi na baadaye akajikuta ameangukia THT. Bwana we. Habari gani pia mtazamaji wa Hot Chamber sasa hivi kutokea popote ambapo unaenjoy kulitazama ili hapa chama la wana. Najua pia uko na furaha ya kutosha. Hapa ni Januari, bado tunasogea nayo, tunapambana nayo pia mdogo mdogo. Story ni nyingi mtaani, ugumu na vitu vingine kaa hizo hapo. Sema tusiombeane pia bana, au vipi? Anasema shida zako usizifanye kuwa shida za mwenzako. Ugumu wako sio ugumu wa fulani bana. Kuna watu bana, Januari ndio mwezi ambao wanafanikiwa mpaka wanafanikiwa tena, alafu unakuwa mwezi wa kukumbukwa. So hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Sema ukiwa karibu na Hot Chamber Januari pia itakuwa poa kwako. Uendelea tu kuwa karibu na ili hapa chama, kuna vitu vingi ambavyo utakuja kunikumbuka. Oi, anaitwa Nandy Nandela bana. Kuna time ambayo tulisikia story nyingi sana kumhusu Nandy, ambapo Nandy bana amewahi kuwa karibu sana na familia ya WCB pale kwa Diamond Platnumz. Na watu wengi pia walikuwa wanaamini huenda Nandy atakuwa ndio msanii ambaye anakuja kutambulishwa pale WCB, though Nandy hakuwahi kulizungumzia hili hapa, lakini jana kwa mara ya kwanza amefunguka kwa undani zaidi, ambapo ameelezea pia sababu ambazo zilipelekea yeye kushindwa kuwa signed under WCB. Bana, hivi tujiulize mimi na wewe, ina maana nafasi ya Zuchu sasa hivi angekuwa Nandy, basi Billnass asingekuwa na la kwake tena mpaka sasa hivi, na huenda Platnumz, Diamond na Nandy sasa hivi ndio wangekuwa wapo kwenye mahusiano haya ambayo tunayaona sasa hivi, na sio huenda tu, lazima ingekuwa hivyo kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa harazi damu kabisa. So just inabidi uimagine kidogo, pata nafasi ya kuwaza kidogo, wanasema just moment of silence kidogo, jaribu kuwaza kwamba ingekuwaje kwaje kama Diamond Platnumz na Nandy wangekuwa kwenye mahusiano sasa hivi. Sasa kumekuwa na bifu nyingi ambazo zinatengenezwa hapa katikati ambazo zimekuwa zikitengenezwa ili Nandy pamoja na Zuchu kutokuwa sawa, lakini pia wao wawili wamekuwa wakiongea na kupiga story vizuri tu na kuonyesha mashabiki zao kwamba wao hawana shida hiyo ambayo watu wengi wanaamini kwamba hawa jamaa hawaongei tena. Nandy bana amefunguka. Nakumbuka kulikuwa kuna mashindano ambayo yalikuwa yanaendelea nchini Nigeria hiyo time ambayo Nandy alikuja kupata fame kubwa, kwa sababu Nandy alichaguliwa kuwa mmoja kati ya washiriki na alikwenda kushiriki huko nchini Nigeria na baadaye akarudi hapa nchini Tanzania, na ukubwa wake ndio ulianzia hapo mara baada ya kufanya interview moja kubwa sana kutokea kipande cha Clouds. Hiyo time marehemu Ruge Mutahaba alikuwa hai na yeye ndiyo mtu ambaye alimuona Nandy na kumpoint, na alifanya jitihada za kuhakikisha Nandy anabaki pale THT. THT ni sehemu ambayo imetoa wasanii wengi sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Na watajwa kina Barnaba Classic, kina Amini, wapo kina Dito, wapo kina nani humu ndani, kina Diamond Platnumz wamepita pia pale, japo si kwa ukubwa huo, lakini walipita pale. Kina Shetta walipita pale, kina Bernard Paulo Ben Paul walipita pale, lakini pia wakina Lina wamepita pale, kina Lecho Vizunguzungu humu ndani bana wamepita pale. Bana, THT imetoa wasanii wengi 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 sana, takriban asilimia kama 70 ya wasanii wa Bongo Flava wamepita pale THT. Makomando wamepita pale, unamzungumzia Msami amepita pale. Bana, kina Vivan Boy Chui pia bana amepita THT, ni kujuze tu. Harmonize ndio hakupata hiyo nafasi, lakini wasanii wengi wakubwa walipata nafasi ya kupita pale THT mpaka leo wao wanawafahamu kwa ukubwa huo. Slay amepita sana pale THT bana, Nandy ndio kabisa. Sasa baada ya kutoka nchini Nigeria bana, anakujuza Nandy kwamba alivyorudi Bongo ndio before ya kwenda nchini Nigeria alikuwa karibu na lebo ya WCB, na ilikuwa akirudi kutokea nje aje kuwa signed under WCB baada ya kumaliza yale mashindano. Anasema wakati anarudi nje ndio alijikuta anadondokea THT. Alidondokeaje?
Noma sana, noma sana. Nafikiri hizi ni sababu chache ambazo zinapelekea Diamond Platnumz na Mheshimiwa Ruge Mutahaba kutokuwa sawa, lakini pia ndio sababu ambazo zilipelekea Nandy pamoja na lebo ya WCB kutokuwa sawa. Ndio maana hatujai kumwona Nandy akipata nafasi ya kuperform kwenye majukwaa ya Wasafi, ambapo Wasafi amekuwa akiandaa festival nyingi, lakini Nandy hajawahi kuwa invited. Sababu kubwa naambiwa ni hiyo tu, kwa sababu Nandy alitakiwa kusainiwa WCB, lakini baada ya kutoka nchini Nigeria alijikuta anaangukia THT. Aliangukiaje bana? Endelea kuitazama Hot Chamber. Nafikiri hiyo story nitakuja nayo kwa kujuza ni kitu gani kilitokea mpaka Nandy akajikuta anaangukia THT na sio WCB. Mimi naitwa Samba, hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi na wewe mpaka baadaye baadaye, endelea ku